Ndani. Wewe ondoka.
Tanga, nikwambie kitu.
Unacheka nini? Niambie tafadhali, naonekana una furaha leo.
Yaani huwezi amini. Nimepima, nimejikuta mjamzito. Hapa nilipo nina ujauzito.
Yaani nikwambie, unasema?
Ndo hivyo. Maana huu mwezi wote nilikuwa sijielewielewi.
Afadhali nimekuona chawi mkubwa wewe. Sasa nasemaje? Leo mimi sikuachi leo. Leo mimi nitadili na wewe. Yaani ni lazima unionyeshe mke wangu yuko wapi. Unaletea mambo yako ya kipumbavu, unanijua mimi wewe? Abo?
Nadhani hunijui vizuri kama mimi ndio mkuu wa wachawi hapa kijijini. Pumbavu mkubwa wewe.
Mariam, hivyo hujui kama nakupenda? Eh? Unataka nikufanyie nini Mariam ili uamini kama mimi nakupenda? Eh? Kila ninachokufanyia unaona ujinga. Au kwa kuwa unajua naishi kwako ndio maana unataka kutumia fimbo yako kuninyanyasa? Eh? Unanitia aibu, mimi mtoto wa kiume naonekana mpumbavu mtaani kwa ajili yako. Kama unipendi bora tuachane tu. Bora niambie ukweli Mariam.
Umemaliza?
Ndio nimemaliza.
Hivi unajielewa kweli? Umekuja hapa kuomba msaada au umekuja kunitukana? Mara oh, mimi nafanana mke wako, wakati mimi juzi nimemshuhudia mke wako kwa macho yangu mawili akiingiza mwanaume ndani. Alafu baadaye umepigwa na mke wako na ukaingizwa ndani. Ana akanifukuzia mbali.
Achana nayo ndugu yangu. Nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unisaidie niachane mimi na mke wangu.
Hivi unajielewa kweli? Mimi naweza vipi kukuachanisha wewe na mkeo? Ingali maamuzi unayo mwenyewe.
Najua mimi ndo mwenye maamuzi ya kuachana. Lakini kuachana na mke wangu nimejaribu kila mbinu nimeshindwa ndugu yangu, eh? Unajua kabisa mke wangu ana mambo ya kishirikina. Kuachana naye inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naomba kama kuna sehemu unaweza ukapata mtaalamu unisaidie ndugu yangu niweze kuachana naye.
Kwa hilo nitakusaidia. Hamna shida. Mganga, nimemleta rafiki yangu, ana matatizo makubwa sana. Nadhani kufika hapa matatizo yake yote yatakwisha.
Tulia, muache ajieleze mwenyewe. Kijana, sema matatizo yako yote, nitakusaidia.
Mimi napitia matatizo mengi sana. Nina mke wangu, lakini mke wangu ana mambo ya kishirikina. Natamani leo kesho niachane naye, lakini haiwezekani mganga. Alafu isitoshe anaanza kujihusisha na wanaume, yani analeta wanaume nyumbani wanakuwepo wengi. Alafu mpaka inafikia hatua ananizalilisha. Ameleta juzi mwanaume nikiwa na rafiki yangu huyu hapa.
Hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Usijali, nitakusaidia.
Mganga.
Mganga, una nini?
Ondokeni! Ondokeni!
Kuanzia leo usinishirikishe kitu chochote cha kwako.
Hivi kwa nini namtesa sana mume wangu? Mume wangu ananipenda sana na mimi nampenda pia, japokuwa simuonyeshi kwamba nampenda, eti kwa sababu tu ya Bindilo. Bindilo ananifanya nimdharau mume wangu, nimdhalilishe, eti tu kwa sababu ya kazi yake na kunifanya mimi nionekane eti mtu mkubwa kwenye hizo kazi zake. Na kama nitaamua kuachana na Bindilo, nikaendelea tu kuishi vizuri na mume wangu, tukapanga maisha mengine, nini kitaendelea? Bindilo atanifanya nini? Au niachane na mume wangu niendelee kufanya kazi ya Bindilo? Akili bado, kwa sababu mume wangu nampenda sana.
Nimekuona umekuja mikono mitupu, na leo unajua kabisa leo siku yako ya mwisho.
Lakini Bindilo, mi kazi yako nimeshindwa kuifanya. Naona namkosea mume wangu. Yaani mume wangu anadhalilika sana hapa kijijini kwa sababu tu ya kazi yako. Kwa mimi nimeshindwa Bindilo. Kama huwezi kufanya wewe, basi mtafute tu mtu mwingine yoyote. Mimi niache niendelee kuishi na mume wangu vizuri.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia Bindilo.
Yaani umedharau kazi yangu, unamthamini mume wako. Sasa leo ndo siku yako ya mwisho, hutotoka tena.